Awali RT ilikuwa ikitumia moja ya vyumba vya uwanja wa Taifa kama ofisi zao za kila siku, lakini mkurugenzi wa michezo amekuwa akiwafukuza.
Nimemwandikia Mheshimiwa Waziri wa Michezo barua rasmi kabisa ya kumomba tuendelee kuruhusiwa kukaa pale rasmi kwa miezi 6. Maana hivi majuzi nilikumbana na kadhia ambayo mimi iliniudhi. Na kwa nini hawana ofisi ya RT mpaka sasa hivi? Ni kwa sababu wanaficha ugonjwa. Hatuna, lakini wao wanadai wanayo, kumbe hawakuwa nayo. Sasa mimi nimeamua kulipua kwamba hatuna ofisi. Sasa uwanja wa Taifa ulivyo mkubwa vile, sisi tutakosaje ofisi pale kwa miezi 6? Kuna ofisa moja kaja, sitaki kumtaja jina, siku moja katutolea maneno ya kuudhi kidogo. Ile sio moyo wa kimichezo. Ana kaimu ukurugenzi huko.
Licha ya kutokuwa na ofisi, RT imeendelea na shughuli zake kama kawaida, ambapo sasa viongozi wa shirikisho hilo wanafanya ziara ya mikoani kusaka vipaji. Tayari wameshapita Singida, Arusha na sasa wanaelekea Tarime, kisha Zanzibari na Dar es Salaam, ambapo vipaji vitakavyopatikana vitachuana kwenye mashindano ya taifa itakalofanyika Februari mwaka huu jijini Dar es Salaam. Washindi wa Taifa Cup wataunda timu ya taifa itakayoshiriki mashindano ya dunia ya mbio za nyika zitakazofanyika mwezi wa 3 mwaka huu nchini Uganda.
Imeridhiwa kwamba itakuwa tarehe 4 mwezi wa pili elfu mwaka huu. Ilikuwa iwe tarehe 14, lakini nikashawishi kwamba hapana, tutoe fursa. Tarehe 14 ni kesho kutwa. Tutapeleka timu watu wangapi? Itategemea na kota, yani idadi tutakayopewa. Mara nyingi Chama cha Riadha cha Dunia kinatoa idadi kutokana na ushiriki, previous participation, ushiriki uliopita ilikuwaje. Lakini makatibu wakuu wa kanda hii, ukanda huu wa Afrika, tutakutana Nairobi mwanzoni kabisa mwa mwezi Februari, ambapo pale sasa itakuwa ni jukumu langu. Tukipewa nafasi chache mimi nitatetea tupewe nafasi full. Kwanza iko jirani, pili tunataka tuwe tunaenda kwenye mashindano tukiwa kamilifu.
Uongozi mpya wa RT ulioingia madarakani mwishoni mwa mwaka jana umeanza na kasi ya kimbunga, kasi ambayo inatajwa huenda ikarudisha riadha katika makali yake ya zamani. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.